Vijana wa CCM kata ya Kikuyu Kaskazini pamoja na wanafunzi wa St. John ambao hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wamefanya jambo kubwa sana. Wamewachukua wenzao wanachama wengine, wamejiorganize na kuja katika shamba la Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda. Vitu vingi sana wamejifunza katika shamba hili, mambo ya kilimo, ufugaji na vitu vingi sana ambavyo vinapatikana ndani ya shamba hili. Hapa nipo katika eneo ambalo linalimwa zabibu, na zabibu ukitaja mkoa wa Dodoma, kitu kikubwa, ID kubwa ni kilimo cha zabibu. Vijana wameungana, wamekuja hapa, na hii inaleta dhana ya kwamba hata ukiwa msomi kufanya vitu vingine vinawezekana, kwa sababu kumekuwa na watu wengi wakiamini kwamba akishasoma akimaliza elimu ya chuo kikuu yeye sio mkulima, aweze akajiingiza katika masuala ya kilimo. Kumbe sio hivyo. Somo kubwa sana limetolewa na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Ametoa somo kubwa sana kwa vijana hawa wa CCM, na vijana hawa wa CCM wameungana pia na wanafunzi ambao wanatengeneza pia matawi mbalimbali katika chuo cha St. John, ambapo wote hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Umoja wa Vijana Kata ya Kikuyu Kaskazini, ndugu Mheshimiwa Mzee Pinda, tuliweza tukajiorganize kwa umoja wetu na tukaanzisha ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kikuyu Kaskazini. CCM oye! Ofisi hii inajumuisha jumuiya zote ikiwa jumuiya ya UWT, wazazi na umoja wa vijana, lakini pia inajumuisha ofisi za chama, lakini pia ina ukumbi mkubwa wa kufanyia mikutano na ina maduka kwa ajili ya kufanyia biashara. CCM oye! Juhudi zote hizi zimefanywa kwa umoja wetu, kama tukiwa umoja na mawazo, tukashare, tukaweza kufanya hichi kitu. Lakini pia tuliweza kufanya darasa la itikadi la kata ambalo mgeni rasmi alikuwa katibu wa Umoja wa Vijana Tanzania ndugu Raymond. Alikuja pale tukafanya darasa la itikadi na vijana naamini wako safi, walipata elimu na sasa, na ndio maana mpaka leo tumeamua tuje tujifunze mafunzo ya ujasiriamali. CCM oye! Lakini pia tuliweza kufanya mafunzo ya ujasiriamali pia, ambapo katika tamasha hili mgeni rasmi alikuwa mbunge kupitia UWT Mheshimiwa Fatuma Tofiki. Alikuja pale tukafanya hili darasa, na darasa kwa kweli bado linaendelea kutupa changamoto na tunaendelea kuyatendea kazi yale tuliyojifunza katika darasa hili. Lakini pia tukaona si vema siku ya leo tukaja hapa kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali. Tunajua kabisa kwa sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana vijana na ujasiriamali. Kwa hiyo na sisi tukawa vijana wa kwanza nadhani Dodoma kufika na kujifunza darasa hili. Tujipigie makofi. Ni vijana wa kwanza Dodoma kufika kujifunza ujasiriamali kwa vitendo. Tunaamini kwa sasa ndani ya kata ya Kikuyu Kaskazini ina watu wa aina mbalimbali. Kwanza ina wasomi, pia ina watu wa elimu ya katikati. Na tunajua kabisa kwa sasa tuna changamoto ya ajira, sio Tanzania tu bali dunia nzima kwa ujumla. Hivyo sisi kama vijana tukaamua tuje kujifunza hapa, ikiwezekana tujiajiri ili tuweze tukapata kipato kwa njia ya kujiajiri. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Pinda, hii ndio kata ya Kikuyu Kaskazini kwa ujumla, na labda pia nikuaminishe vijana hawa au sisi vijana tumeiva, tumepata mafunzo ya chama, tumepata mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo tuko tayari pia kuja kusikia neno lako lolote ili iweze kutusaidia katika kupambana na maisha. Ndio maana tumekuja kujifunza ujasiriamali. CCM oye! CCM safi! CCM safi! Lakini pia mheshimiwa, labda nichukue nafasi hii kusema kwamba hii sio itakuwa mwisho wetu sisi. Na sisi pia tutapenda siku moja kama ikiwezekana uje ututembelee kule kwenye kata. Kama alivyosema katibu kwamba kata yetu pale ndio chimbuko la Dodoma. Kama tembo ndo alizama pale. Na pale pia tuna sehemu ya vivutio ambavyo mpaka sasa bado havijafanyiwa kazi. Na sisi kama vijana tulikuwa tunapenda kuona kwamba zile sehemu zinaendelezwa na pia iwe sehemu ya utalii Kikuyu Kaskazini. CCM oye! CCM oye! Basi mimi kwa kuyasema haya sina mengi ya kuyasema, lakini pia nikukaribishe Kikuyu Kaskazini. Karibu utembelee ujenzi tulioanza sasa hivi.
Tumeanza awamu ya kwanza ambayo tumemaliza msingi, sasa tutaendelea awamu ya pili na ya tatu. CCM oye! CCM oye!
Lakini ujio wenu mimi kwangu unanipa sasa niseme yale ambayo nikikutana na vijana kama nyinyi lazima nifanye nini? Niyaseme. Kwanza ni kuwashukuruni. Uchaguzi wa 2020 mlishiriki sana kama vijana. Sana. Na nitaendelea kuwashukuru kwa sababu mimi ni mlezi wa Iringa, ni mlezi wa Manyara, lakini kwenye kundi la mikoa hii mitatu, Manyara, Dodoma na Iringa, waliona na mimi nishiriki. Kwa hiyo ndio nikawa kiongozi wa kanda hiyo ya kati, ila ina mlezi wake Mama Leila Ngozi. Kwa hiyo hiyo imenisaidia sana kuona role ya mwanafunzi katika jitihada za kujenga siasa ya kistaarabu ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa upande wa siasa lazima tuwashukuru sana, lakini kama wanafunzi lazima tuwasihi sasa, mhakikishe msije mkaachia ngazi. Soma sana, jitahidi usome sana kwa kadri utakavyoweza, kwa sababu ndio kilichokupeleka pale. Lakini utakapokuwa unasoma, na leo umepata bahati ya kuja kutembea hapa, soma, lakini ongeza na vitu vyako vingine utakavyokuwa umefanya nini, umevipata hapa na pale, na vikakusaidia kukuza uelewa wa uwepo wako na fursa zinazokuzunguka. Ndio kitu kikubwa ambacho katika maisha lazima ukae unakitafuta, kiko wapi, hiyo fursa ni ipi? Sasa ni bahati nzuri wasomi, najua mitandao mnaitumia sana na wengine najua mko kwenye magrupu mengi tu. Sasa ukipita pita kule kuna few ideas ambazo utazidaka tu, hii hapa nzuri, hii hapa nzuri, hii hapa. Kwa hiyo unasema yuko siku sisi wakati wetu tunasema one day yes. Maana yake ni kwamba ipo siku na mimi nitaweza kuachieve kile ambacho mwenzangu kaachieve. Kwa hiyo kama vijana soma, lakini soma vile vile ukijua kwamba at the end of your lesson, masomo yako utajikuta sasa unaishi katika maisha halisi. Sio yale ya kishule, halisi. Umeshaachana na kitabu, umeachana sio na nini. Sasa where you are ndio uhalisia wa maisha, unaanza kuyatafuta. Sasa opportunity ya kwanza, fursa ya kwanza ni bahati. Kama utabahatika kuajiriwa ndani ya serikali kutokana na kile ulichokuwa umejifunza. It's an opportunity na lazima wote tukae tuna. Ndio maana nashukuru ninapoona watu wanahangaika na mimi bwana, na mimi ajira. Precisely, kwa sababu hiyo ni fursa ipo. Sema tu mko wengi, fursa ile bado ni limited. So we have to fight ili tuone angalau wachache waweze kufanikiwa, wengine tutarudi tena tunaendelea na maisha yetu katika hali halisi tutakayokuwa nayo. Kwa hiyo mnapokuja kama hivi, mimi nafarijika tu kuona kwamba maybe mtakapozunguka zunguka hivi you might discover kitu fulani ukaibeba hiyo kama ni fursa possible katika maisha yako at some stage. Unaweza ukaja ukaidevelop zaidi na ukakuta vitu vimekwenda vizuri. Lakini vingine sina, vingine viko huko huko mnako ishi. Mama, auntie, tunywele leo tukutengeneza hivyo kidogo ni shilingi ngapi? Wewe niambie tu. 10,000. Kwa hiyo ukipata akina mama 10 kwa siku moja hivi una 100,000. Kwa mwezi 10 10, 100,000, kila siku kila siku laki laki laki. Hujambo hapo? Haya, sasa tatizo atakalolipata bi mkubwa hapa ni mimi kumwambia kwamba kumbe una fursa as a lady. Una fursa unatembea nayo wewe mwenyewe. Fine, una choice ya kwenda kila siku saluni, unatoa shilingi 10,000, wanakutengeneza, unaondoka. Wewe shilingi 10,000, mama pale najua itakuwa zaidi kidogo. Hiyo ya kwako hiyo. Au ka style yako ngapi? 30, 20. 30. Unasikia? Kwa hiyo yeye kumtengeneza vile unahitaji 30,000. Kwa hiyo anakwenda kusukwa nywele zake kwa shilingi 30,000, lakini hajiulizi kwamba kumbe this is also an opportunity for me to do something. Shida atakayoipata ni kwamba mimi nimesoma St. John's bwana, sasa mimi nitaenda tena mambo ya saluni. Bwana, hapo ndio tunapokosea. Mimi nilisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nilisoma sheria. Nimekwenda na sheria zangu hizo 2000 nikasema let me try politics. Nikaingia kwenye siasa, Mungu akabariki nikaingia. Kwa hiyo nimekwenda hivyo mwisho waziri mkuu. Leo title imebadilika sema waziri mkuu mstaafu. Okay? Sasa unachokiona pale it's not so much the law that I studied. Ila ni kweli kwamba kunipa mimi fursa ya kuwa chuo kikuu na kukutana na wenzangu na walimu na watu wengine na kunifanya nisome na kusoma vitu vingine ambavyo nilikuwa siwezi kuviweza, lakini kubwa kukutana na jamii, wakaniambukiza ugonjwa wa ushamba. Swala la kilimo hili ni ugonjwa, mimi nauita ushamba. Kwa hiyo unasikia mshamba huyo, na mimi mmoja wapo mshamba sasa, lakini ushamba wangu mimi kidogo unatofautiana na ushamba wa mwingine. Point yangu nataka kusema ni nini? As a former prime minister, na hata wakati ule nikiwa bado prime minister, bado mimi nilikuwa na inclination ya kutaka kufanya kilimo. Sasa watu mtasema, unajua ulizaliwa hivyo, la wewe mkulima tu mshamba wewe. No, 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 it's not so. Ni kwamba unafika mahali unaona kweli elimu ninayo, lakini kwani unaposema elimu ndio ufunguo wa maisha, what does it imply? Kwamba wewe kwa sababu umesoma somo la ualimu, ukikosa ualimu, kwa hiyo ufunguo wa maisha umefungwa? Hata kidogo. Knowledge ile, the fact kwamba umemix na makundi, umesoma matabu na matabu, explore more possibilities za namna unavyoweza kutumia elimu uliyoipata ili kuweza kukidhi mahitaji yako kama binadamu. Sasa it's all about what surrounds you as an opportunity. Sasa hilo jambo ni lenu. Ndio maana mimi akiniambia ujasiriamali ni kitu gani, naambia ujasiriamali ni ujasiri wa kutafuta mali. Unataka uwe na uthubutu, unataka uwe na kaujeuri kidogo kwa kutokutaka kushindwa, lakini unasema I think this one I can. Kwa hiyo katika maisha haya tunayoishi kama vijana hivi, mimi nasema someni, someni sana. Lakini utakapofika mwisho wa kusoma, utakaporudi sasa huku niliko mimi, unaanza kujiuliza sasa naishije? Sasa naishije ndio mahali ambapo tunaanza kutazama, unaanza kuexplore what can I do in the meantime. Hata kama bado una ndoto hiyo nyingine, but you don't know when it will come. Na ndio maana mkitokea kama hivi natamani, ndio maana nilikuwa nasema unatoka wapi? Kwa sababu naona mnaweza watu vijana mnatoka Mwanza, mlikuwa chuo pamoja and good enough, wote ni wakazi wa Geita. It's very easy to kufikiria kitu, maana mara moja moja kati mimi nakuwa mtu mmoja mmoja, watu wanasita, lakini a club of 5, 6, 10 young men mnaeleweka na mnakubalika zaidi katika jitihada za kusema mmejiongeza. Shida yetu sisi, changamoto ni startup hatuna, lakini kwa sababu mnakaa kikundi, watu watasema kama ni hao vijana, nadhani they can do something, let's try. Mmoja mmoja you can, lakini when you are a group unaweza zaidi, kwa sababu mnaaminika kuliko ukiwa mtu mmoja. Kwa hiyo life is about ujasiri wa kutafuta nini? Mali. Mali ile ndio itakufanya wewe uishi ndani ya nyumba yako na watoto na mke na vitu vingine. Vinginevyo tabu. Sasa mali iko wapi? Ndio maana nasema mali is any opportunity around you. Ukiweza kuexplore ukaipata, unachofanya sasa ni mindset change, ndio issue kubwa.
Kwa jina naitwa Alisia Mwami, ni mwanachuo wa St. John, ni katibu wa shina la UVCCM la St. John. Nadhani msukumo mkubwa uliotushawishi vijana kuweza kufika katika hili shamba la Mheshimiwa mstaafu Waziri Mkuu Pinda ni vile tu tumepata mwamko baada ya Mama Samia kuongea na vijana kitaifa kipindi akiwa Mwanza, akasisitiza vijana wajiajiri, vijana wachangamkie fursa. Basi na sisi tukaona kwamba mojawapo ya fursa tulionayo ni kufika kuongea na mzee wetu katika shamba lake, kuona aliwezaje kuanzisha shamba lake, ili na sisi vijana tupate elimu tosha kwa ajili ya kujiajiri wenyewe katika masuala ya kilimo na ufugaji.
Jina naitwa Hussein Said Ramadhani, ninatokea kata ya Kiu Kaskazini, Lakini nimekuja hapa kwa kofia ya chama nikiwa nawakilisha vijana wenzangu katika nafasi ya ukatibu wa hamasa na chipukizi tawi la Kikuyu Mission. Leo nimejifunza jinsi ya kutumia fursa. Yaani fursa ni nini? Fursa ni vile vitu ambavyo vinakuzunguka kwenye jamii yako. Nadhani kwa siku ya leo nitakuwa siku yangu ya mimi ya kimapinduzi. Kutokana na jinsi leo Mizengo Kaanza Peter Pinda alivyonifunza kuhusu swala la kilimo na ufugaji. Nimejifunza kwamba kumbe inawezekana sisi vijana tukabadilisha elimu tuliyopata darasani tukaja kwenye jamii yetu kabisa tukaitumia na tukajikomboa sisi wenyewe, tukakomboa jamii kwa ujumla. Kwa mfano, nilikuwa sijui kwamba unaweza pia ukatumia gharama ndogo kabisa ukaanzisha ufugaji wa nyuki. Ukanunua tu mzinga, then ukaweka, ukafuga nyuki wako, then ukavuna asali, ukapata kipato. Hilo pia nimejifunza leo. Nadhani nikitoka hapa nitakwenda kuelimisha jamii yangu jinsi gani ya kuweza kufuga nyuki na kupata asali. Kama unavyojua nyuki umfugi, nyuki umlei, nyuki umlishi, lakini then wewe unachopata pale unapata asali. Hilo ni jambo zuri ambalo nimejifunza kupitia leo.
Kwa majina naitwa Stella Wanda, nimetokea chuo cha St. John. Kiukweli kabisa katika ziara ya leo nimejifunza vitu vingi kuhusu ujasiriamali, kwamba sio elimu kama elimu tunaweza tukaitegemea ili kufanikisha maisha yetu, ila pia tunaweza tukafanya vitu vingine kama kilimo, ufugaji ili kuweza kusucceed katika maisha yetu. Nimejifunza vitu vingi sana na nimefurahia trip ya leo.
Mimi naitwa Fadhili Komba, ripoti kamili kutokea makao makuu ya Tanzania. Hii ni Uhondo Online TV.